Mmekwenda jela kwa ajili ya matumbo yenu, si ndio? Musiteteleke, musibabaike. Sawa?
Miaka 5 iliyopita uchaguzi kama huu tunaofanya ulivurugwa, uliharibiwa, watu wakapitishwa bila kupingwa, wakatangazwa kuongoza vijiji na mitaa yetu bila ridhaa yenu. Mwaka huu figisu zipo, watu wameenguliwa, lakini hakuna aliyetangaza kupita bila kupingwa, kwa sababu chama chenu cha ACT Wazalendo kilichukua hatua muhimu sana, kilishtaki serikali kwa mambo hayo ya kupita bila kupingwa. Tuliipeleka mahakamani serikali, tukaiambia mahakama kwamba serikali inatekeleza sheria ya kupitisha watu bila kupingwa, lakini hiyo sheria ni kinyume na katiba. Mahakama ikatupa ushindi kwamba haiwezekani mtu atangazwe kupita bila kupingwa. Akibaki peke yake lazima apelekwe kwa wananchi, wananchi wapige kura ya kumkubali au kumkataa, lakini hakuna kumtangaza mtu kupita bila kupingwa. Ndio maana mwaka huu mmeona nchi nzima hakuna mtu aliyetangazwa kupita bila kupingwa. Hata yale maeneo ambayo wagombea wa upinzani wameenguliwa, amebaki mgombea wa CCM peke yake, hajatangazwa kupita bila kupingwa, kwa sababu tulikwenda mahakamani, tukashinda mahakamani. Mahakama ikaliagiza bunge libadilishe sheria ya uchaguzi na kuondoa mambo ya kupita bila kupingwa. Bunge likabadilisha sheria ya uchaguzi, tukayadhibiti mambo ya kupita bila kupingwa. Chama cha ACT Wazalendo ndio kilifanya kazi hiyo. Ndio maana tumeondokana na dhahama sasa hivi ya CCM kujitangaza tumeshashinda vijiji elfu ngapi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi wanasema tumebaki peke yetu tunagombea. Na sisi tumesema kule ambako mgombea wa CCM amebaki peke yake, tunawahamasisha wananchi wapige kura ya hapana, ili mchakato wa uchaguzi urudiwe, viongozi wengine wajitokeze, watu mpige kura inavyostahiki. Sasa nyinyi ambao mmepata bahati ya kufanya uamuzi, angalieni miaka 5 ilivyokuwa. Miaka 5 iliyopita, 2019 mpaka 2024 hii, mlikuwa na serikali ya kijiji hapa, si ndio? Mlikuwa na mwenyekiti wa kijiji hapa, si ndio? Na halmashauri ya kijiji, si ndio? Na wenye viti wa vitongoji, si ndio? Naomba niwaulize swali. Mara ngapi katika miaka 5 mwenyekiti wenu wa kijiji aliuitisha mkutano mkuu wa kijiji na kusoma mapato na matumizi ya kijiji? Niambieni ukweli tu. Sheria inamtaka, sheria ya serikali za mitaa inataka kila miezi 3 kuwe na mkutano mkuu wa kijiji na mtendaji na mwenyekiti wasome mapato na matumizi ya kijiji. Nyinyi mmekaa miaka 5, miezi 60. 60 gawanya kwa 3 ni ngapi? 20, si ndio? Ina maana nyinyi mlitakiwa katika miaka 5 muwe na mikutano mikuu ya kijiji 20. Mwenyekiti wenu aliyekuwepo hapa hakufanya hata mkutano mmoja. Hamkusomewa mapato na matumizi ya kijiji. Sheria inataka wakati viongozi wale wanamaliza muda wao, kabla ya kumaliza muda wao waje wakiambie kijiji kwamba kwenye akaunti ya kijiji tumebakia na akiba hii au tuna deni hili. Mlifanyiwa hivyo? Hiyo ndiyo madhara tuliyoyapata 2019, kwa sababu watu wale hawakuchaguliwa na wananchi, waliwekwa na serikali ya CCM. Kwa hawakuwa wanawajibika kwenu, walikuwa wanawajibika kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mtakapogaia ilani yetu hii, Chama chetu kimetoa ilani ya uchaguzi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeeleza tutafanya nini. Moja ya ahadi ambayo tumewapa kwenye ilani yetu ya ACT Wazalendo ni kwamba viongozi wetu watakaochaguliwa watafanya mikutano mikuu ya kijiji. Tutawarudishia sauti za vijiji vyenu. Tutarudisha sauti ya kijiji chenu cha Ilolangulu kwenu. Kila miezi mitatu lazima kuwe na mkutano mkuu wa kijiji ambao mtajadili mambo yenu. Na haya ndiyo maelekezo ya ilani. Mwenyekiti anayotokana na ACT Wazalendo asipofanya hivyo mara tatu mfululizo, tunamfukuza wanachama, tunakuja kuambia tupeni mtu mwingine wa kuweza kufanya hivyo. Nimeambiwa mko eneo lenu hapa kwa ajili ya kilimo, eneo limechukuliwa. Chama pekee cha siasa hapa Tanzania ambacho mnaweza mkakiamini kwa ajili ya usimamizi wa ardhi yenu ni ACT Wazalendo peke yake. Kwenye ilani yetu tumesema kwanza, ardhi ni mali yenu. Kwa sababu ndio maana nchini hapa kuna sheria mbili za ardhi. Sheria ya ardhi ya jumla ambayo iko chini ya rais na sheria ya ardhi ya kijiji ambayo iko chini yenu. Ardhi ya kijiji ni mali yenu, mnaamua nyinyi namna gani ambavyo mnaitumia. Hakuna mtu anayeweza kuja hapa akachukua ardhi akajiondokea tu. ACT Wazalendo tumetoa mambo mawili ya kisera kuhusiana na ardhi ili kuondokana na matatizo ya ardhi. Jambo la kwanza, na mtaliona kwenye ilani yetu, ni kwamba pale ambapo itahitajika ardhi kwa ajili ya matumizi mengine, lazima mkutano mkuu wa kijiji ukae utoe ruhusa. Kiingereza wanasema free prior informed consent, kutoa ruhusa kwamba ardhi yetu sasa inaweza ikatumika kwa mambo haya na haya na haya. Mkutano mkuu wa kijiji, sio mtu mmoja anakaa huko, mtendaji, diwani, mwenyekiti. Hapana, mkutano mkuu wa kijiji. Mnakaa kwenye mkutano kama hivi, mnakubaliana kwamba kuna maombi haya, lazima mtoe consent, ruhusa. Kiingereza free prior informed consent, ruhusa inayotokana na taarifa kamili mlizonazo. Hiyo ndio njia ya kwanza ambayo ACT Wazalendo itaitekeleza katika uendeshaji wa vijiji vyake, na hakuna chama kingine kina jambo kama hilo. Nendeni CCM, hawana hiyo hoja. Nendeni vyama vingine, hawana hiyo hoja. Hoja ya namna ambavyo tunarudisha mamlaka ya ardhi yenu kwenu wanakijiji wenyewe iko ndani ya ACT Wazalendo na tumeeleza ndani ya sera yetu. Jambo la pili, inatokea kuna mwekezaji amekuja. Mkiwa na serikali ya CCM, serikali ya CCM itawapora ile ardhi, itampa mwekezaji. Ukiwa na serikali ya ACT Wazalendo, tunasema tukae chini. Unataka mradi gani? Oh, nataka kulima hiki. Sawa. Kiwango gani cha ardhi? Nataka hekta 1000. Sawa, hii ardhi ni yetu. Mradi wako una thamani gani? Mradi wangu una thamani ya bilioni 1. Vizuri sana mwekezaji, hii ardhi ni yetu sisi. Thamani ya ardhi yetu ni milioni 400. Kwa hiyo sisi tunaitoa hii ardhi kama mtaji kwenye huo mradi wako. Hisa zetu 40%, hisa zako 60%, tunafanya pamoja. Ndio sera ya ACT Wazalendo. Tunaita hiyo kwa Kiingereza land for equity, kwamba hakuna mambo ya kizamani ya ardhi ya mwananchi, ardhi ya kijiji kuchukuliwa, alafu unapewa vifidia kidogo, inahesabiwa migazi mingapi, michungwa mingapi, nenda huko. Hapana. Tunataka mwananchi awe sehemu ya umiliki wa miradi, awe sehemu ya uwekezaji. Ndio land for equity. Haya mambo mawili haya unayaona ACT Wazalendo peke yake, huyaoni kwenye chama kingine chochote. Na ili muyaone tuyatekeleze, chagueni mwenyekiti na serikali ya kijiji ya ACT Wazalendo, ndio mtaona namna tutakavyoweza kuyatekeleza. Hakuna mambo hapa ya sijui TFS wanataka kuongeza hifadhi ya msitu.
Bila kibali cha wananchi. Lazima kuwe na kibali cha wananchi. Na haya mambo ya migogoro yametokea makubwa sana, hatukubaliani nayo. Hakuna mambo sijui mwekezaji amekuja anataka kulima nini, lazima kuwe na kibali kwa wananchi na lazima kuwe na hisa za wananchi. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka tuyabadilishe katika mji wetu, na tunataka nyinyi kijiji cha Ilolangulu, sisi mkitupa nafasi ya kuwaongoza, tukitumie kijiji chenu kama mfano wa namna ambavyo tutaongoza serikali kwa kuhakikisha tunatekeleza hizi sera zetu. Na hizi sera zetu ziko ndani ya sheria, haziko nje ya sheria. Ni sera ambazo sheria ya serikali za mitaa inaziruhusu kabisa. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tuyafanye. Tunataka tuondokane na migogoro ya ardhi. Mambo ya chuki za wakulima na wafugaji tuyaondoe kwa kuhakikisha wakulima wanapata haki zao na wafugaji wanapata nafasi ya kuishi na kufuga. Tunataka wafugaji wapate haki zao na wakulima wapate nafasi zao za kulima chakula na lazima tuwe na maisha ya pamoja, na jawabu pekee ni mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Ilolangulu oye! Ilolangulu safi! Chakula kipo. Shida ni nini? Si mnajua jembe nilivyokuwa au mmenisahau? Tumekwenda jela kwa ajili ya matumbo yenu, si ndio? Musiteteleke, musibabaike. Sawa? Jamani, ACT Wazalendo wametoa sera, sawa, kwamba watatetea matumbo. Shida yangu ilikuwa ni matumbo. Hizi hapa zikipita nafanyaje? Si mnajua? Nakanyaga breki kwa ajili ya tumbo zenu, sio kwa ajili ya manufaa yangu mimi. Si mnajua? Mimi si babaishagi. Mimi mnanijua, miaka 10 niko madarakani, mheshimiwa. Miaka 10 na kokota tumbo za watu hawa waishi kwa usalama. Ni uongo? Semeni, mbona mnayumba? Sisi hatuyumbagi. Mheshimiwa Zitto Kabwe, ukisikiliza binadamu aweze kufanya maendeleo ni tumbo lake liwe salama.
Naam. Ndio, ndio.
Ukisikiliza baba na mtoto waishi kwa wema ni tumbo ziwe salama.
Ndio.
Chakula kikiisha, baba na mama mawasiliano hayapo.
Kweli kabisa.
Lazima watoto wabaki wanateketea, maana baba lazima mtoroke mke wake kwa kwenda kutafuta.
Ndio.
Hiyo shida ni kubwa sana niliyokuwa naizingatia moyoni mwangu. Nimepambana na wafugaji, si ndio mnajua? Nimeshitakiwa na wafugaji, si mnajua? Lakini nilichokuwa nahitaji ni kila mtu afuate sheria aliyoipewa kupitia sheria bora ya mazingira tuliyoiweka. Ila nilizidiwa tu kwa sababu DC yuko chini ya uwezo wangu. Kila kifaa kiko chini ya uwezo wangu. Lakini na wao wanajua muziki wangu. Na wao wanajua muziki wangu. Nasema hadharani, ninyi wenyewe ni mashahidi. Nimefikiwa na mwenyekiti wa kanda wa hapa, si ndio? Nimefikiwa na mwanasheria, nimefikiwa na mwanajeshi, wote tumekwenda kituo cha polisi kutoa malalamiko. Si walitoa ng'ombe kwa nguvu nguvu, kwa kutunyima haki, lakini walizitoa. Nimefikiwa na mwenyekiti wa kanda. Mnafikiri ni muziki mdogo? Mwenyekiti wa kanda mnamjua uzito wake? Kwa ajili ya tumbo zenu nimekubali chochote kifanyike. Mheshimiwa Zitto Kabwe, leo nashukuru nimesimama na wewe.
Tuombe kura.
Nilikuwa nakuona Kigoma tu nikihutubia, nilikuwa sijawahi kushikana na wewe. Mungu akubariki sana.
Asante.
Haya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, umesikia ilani, cha kuangalia chochote, na kesho tutakutuhumu ni mifugo.
Muunge mkono mwenyekiti.
Jitahidi utakavyovifanya ni nini? Ni mifugo. Maendeleo mengi utabaki unaongezea. Nimekanyaga madarasa mangapi? Yako pale. Watoto wanasoma bila shida mheshimiwa, ijapokuwa kuna mapungufu ambayo tutaendelea kuyajazia. Ila nachokusihi, ili watoto wasome kwa faida, hakikisha mifugo. Mifugo tu ndio shida. Yaani chakula ndio shida. Jamani, huyu ni mgombea yuko mbele yenu, anaomba kula zenu zote.
Kura zenu zo kwa mheshimiwa nani? Huyu ni mdogo wangu, tumekanyaga breki wote.